Leo ni mwendelezo wa hamasa yetu ya kuelekea siku ya Jumamosi Disemba 2 kwenye mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Huu ni mchezo muhimu kweli kweli kwa michuano yetu ya kimataifa msimu huu. Kama kuna mchezo muhimu wa kuutafuta ni huu wa siku ya Jumamosi. Ni muhimu kwa sababu ndiyo mwanzo wa kuzitafuta alama 9 za nyumbani. Yaani kwenye hii hatua ya makundi, kama hauwezi kupata alama 9 za nyumbani, hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muda sio mrefu ndio utaanza sasa vikao vya usiku kama haushindi nyumbani kwako. Manake usiku una kazi yake. Ukiona mtu anajadili mpira usiku wa manane, yamemfika hapa. Sasa sisi Yanga hatutaki kufika huko. Na ndio maana tumekusanyika leo hapa tukizindua tawi letu, tuambiane umuhimu wa mchezo wa Jumamosi. Mchezo huu nimeanza kuambia toka siku ya kwanza. Huu sio mechi tu ya kina Pacome peke yao. Kwanza kuna mechi ya mashabiki sisi wa Yanga na timu nyingine. Wallahi kama kuna kitu mimi kiliniuma ni watu kujitangaza kwamba wao ni mashabiki bora kuliko Yanga. Ilituuma wote. Na pakatengenezwa mchongo, ikatengenezwa pia tuzo ya mchongo, wakapewa kwamba wao ni mashabiki bora kuliko sisi. Katika vitu Mwenyezi Mungu anavichukia ni uongo. Kabla watu hawajasahau, mechi iliyofuatia wakaenda 66 uwanjani. Huo ubora uko wapi? Kwa hiyo Jumamosi na hiyo 66 waliolipa ni 30, 36 ndio wale wa kupitiana mtaani. Mwanangu una muda hapo? Twende tukapoteze muda kwa Mkapa. Hawawezi kuwa mashabiki bora. Sasa sisi Yanga hatuwezi kubishana nao hawa kwa maneno, lazima twende kwenye vitendo. Na vitendo ni kwenda kuijaza Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Hiyo ndio ujumbe tosha wa kutuma Afrika. Mkizungumza mashabiki bora kwenye vikao vyenu popote pale, hao mashabiki ni sisi Yanga. Uongo kweli? Uongo kweli? Sisi ndio bora.
Tapika baba, tapika. Wewe. Wacha.
Vitu vyote vinavyohusu mpira wamejifunza kwetu, wanakuwaje bora kuliko sisi? Haiwezekani. Kwa hiyo kabla mechi ya Al Ahly haijaanza, kabla refari hajapuliza filimbi yake kuashiria mechi inaanza ya kina Pacome, Baka, Mudathir na wenzao dhidi ya kina Percy Tau, mechi ya kwanza ambayo tunatakiwa tushinde sisi Yanga ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Na siku hiyo niwaambie wananchi, mkishaujaza uwanja kazi iwe moja tu, unapiga selfie alafu unaposti, unawatagi na CAF, unawaandikia tu umeona hiyo. Yaani unaposti unawatagi na CAF kwamba mmeona hiyo. Sisi ndio wakubwa na sisi ndio bora nchi hii. Na waamini sana wana Yanga. Najua hili hamwezi kuniangusha. Hili la kutokuujaza uwanja Jumamosi najua hamwezi kuniangusha. Kwa niko hapa nazungumza kwa jeuri kubwa nikiamini Jumamosi mnakwenda kuifanya hii kazi kubwa ya kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Jipigieni makofi wanachama wa Yanga. Jambo la pili, yote haya tunayoyafanya haya, yote haya tunatakiwa tumtangulize Mungu mbele. Ukweli ni kwamba tunakwenda kucheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Ndio ukweli. Tunakwenda kucheza na timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Lakini CAF wenyewe wamepanga timu bora kwa mwaka 2023, zile timu 5, sisi na Al Ahly tumo mule. Maana yake ukishakuwa kwenye top 5 unaweza kuamini, unaweza kumfunga aliyekuwa namba 1. Kama wewe upo namba 20, namba 25 huku, itakuwa ndoto ya kilimbukeni kuota unaweza kumfunga Al Ahly. Na ndio maana ukipata sare unawehuka, unaona ushindi. Kwa sisi ubora wetu wa kuwa top 5 haujakuja bahati mbaya. Na ndio nafasi ya kuionyesha Afrika kwamba Yanga hii ubora wake uko mbali mno kulinganisha na ilivyokuwa misimu ya nyuma. Sasa kuliendea hilo lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele.
Na ndio maana tumeandaa siku ya Ijumaa maalum kuwa siku ya dua.